Ndugu wananchi, jioni ya leo tumempokea aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Paulo Senti 10 Kauzeni mwenye kadi namba 160 87, na sasa anarejea kwenye chama chake, chama cha baba, chama cha mama, ili aungane na vijana wenziwe katika kulitumikia taifa hili na kuwaletea wananchi maendeleo katika maeneo hayo. Huwezi kupata watoto wenye akili nzuri na makini wanaojitambua kama walioko CCM. Unaona, huyu mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, huyu mjumbe wa kamati ya utekelezaji, huyu mwenyekiti wa umoja wa vijana, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, huyu ni katibu muhtasi wa wazazi wa mkoa. Hawa wengine vijana umewaona, hawa wenzio wote hawa wako CCM. Umechelewa, lakini mimi naamini hujachelewa. CCM oye! Kwa ni kuombe, niombe na vijana wengine ambao wako huko, mrudi nyumbani, kumenoga. Nyumbani kwa Mama Samia ni bomba, nyumbani kwa Mama Samia ni bomba. Ukitaka akina baba makini unawapata wapi? CCM. Ukitaka akina mama makini unawapata wapi? Ukitaka vijana hodari unawapata wapi? Ukitaka wanangu warembo wasichana unawapata wapi? Huko Chadema hakuna kitu. Na wewe umeamua jambo la maana kwamba unajiunga na wenzio. Nikupongeze sana mwanangu kwa uamuzi wako uliofanya leo. Baada ya kusema haya, nikupe kuambie wananchi, nikuvalishe kwanza kofia hii.
Waheshimiwa wote, wananchi wote, nawashukuruni sana. Ila nachoombeni vijana wenzangu, kipindi cha pata potea kweli tulikuwa tumepotea. Mama Samia alikuwa anasema kwamba rudi nyumbani kumenoga. Ni kweli nimerudi nyumbani kumenoga. Mimi nimeamini kukabidhi kadi hii, nilikuwa nimepotea, nimerudi nyumbani. Sina mengi ya kuzungumza, ila bali nashukuru sana, nashukuru sana Nata Ijamukwai, nimerudi nyumbani lile chakula baba alichoniahidi. Asanteni sana.